Tunaendelea na sehemu ya 4, msikilizaji, ya simulizi yetu tamu iitwayo Usiku wa Malipo msimu wa kwanza. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Kitonga alikuwa anafuatilia gari ambalo inaonekana kwamba mtaalamu wa kuitwa Oga alikuwa yuko nayo. Baada ya kusubiri kwa dakika 5 aliweza kuiona gari hiyo ilipo. Ilikuwa ipo kwenye ufuko wa Kawe. Alifungua eneo hilo na kugundua kwamba gari hiyo ilikuwa ipo kwenye eneo la maegesho ya makazi ya gharama nafuu yaliyokuwa yamejengwa na serikali kwa ajili ya wananchi wa kipato cha kawaida. Hii hapa. Tukitoka hapa kwa mwendo wa haraka usiku huu, tutafika hapa baada ya lisali 1 na dakika 13. Twendeni, hatuwezi kabisa kujua ni akina nani ambao wanaweza kuiwahi hii dhahabu. Kupambana na watu hao hatari, unatakiwa kuwa na watu hatari bila kujali wapo kwenye mfumo au wapo nje ya mfumo. Inspekta Tiba aliongea huku akiwa na tabasamu kumuona Oga akiwa ndani ya nchi kuleta matumaini kwenye moyo wake. Alihitaji mtu kama huyo kuwa upande wake ili kuweza kupambana na MK-VVB. Sio yeye tu aliyekuwa ameona jambo hilo, hata Kanali George Peter Mazinge aliona hivyo pia. Tukajiuliza swali, ni kitu gani ambacho alikuwa nacho mtu huyo wa kuitwa Oga ambacho kinawavutia watu hao wawili? Nini kinawapa ujasiri kuamini kwamba Oga anaweza kutumika kuangusha mtandao huo hatarishi? Basi tuende pamoja katika sehemu itapata majibu. Mtunzi ni George Tektani SR, director na kusimulia Simulizi Mix ndo andaaji. SMX hapo na kunaipata simulizi kwa haraka bila kusubiri kwa mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza. YouTube channel Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika sehemu hii ya 4 ya simulizi Usiku wa Malipo. Msondo 102 House Kawe. Makazi ya kisasa yenye gharama nafuu yaliyojengwa kwenye serikali ya awamu ya 15. Serikali ya Rais Dionisi Msemo Magobi. Moja kati ya alama kubwa aliyokuwa ameacha ilikuwa ni kujenga makazi ya kisasa yenye gharama nafuu kwa wananchi wenye kipato cha chini kwenye kila mkoa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, makazi hayo yalijengwa kwenye ufukwe wa Kawe. Ilikuwa nafuu kweli, na jina la rais huyo lilikuwa limeishi kwenye mioyo ya wale wote waliokuwa wamepata unafuu wa makazi. Usiku mnene ikiwa imetoka kutimu majira ya saa 9 kamili, gari aina ya V8 yenye rangi nyeusi ilionekanika kusogea getini hapo. Walinzi wawili waliokuwa kwa zamu usiku huo, mmoja alisogea kwenye gari hiyo, kifuani kwake alikuwa inaning'inia bunduki aina ya AK47 iliyokuwa na risasi za kutosha. Kioo cha gari kilishushwa taratibu na mlinzi huyo ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi la wananchi wa Tanzania alisogea zaidi. Aliyekuwa upande wa gari alitoa vitu viwili kwa pamoja. Cha kwanza ilikuwa ni salamu na cha pili kilikuwa ni kitambulisho chake cha kazi. Alikuwa ni inspekta wa jeshi la polisi la nchi ya Tanzania na aliyekuwa kando yake alikuwa ni inspekta msaidizi wa jeshi la polisi. Mlinzi huyo baada ya kuwatambua wawili hao walikuwa ni watu wa usalama, alinyosha kiganja juu kisha akakunja vidole vitatu, ishara ya geti lifunguliwe na gari hili liingie. Gari liliingia, walinzi wakijua kwamba lina askari wawili, lakini ndani yake alikuwapo mtu wa tatu ambaye ni Rwitiko Kitonga. Baada ya gari kuingia na kufika kwenye eneo la chini ambalo ni maegesho ya magari ya watu wote wanaoishi hapo, palikuwa kimya sana majira hayo ya saa 9 usiku. Gari lao lilionekana kuwa na thamani zaidi ndani ya maegesho hayo ambayo yalikuwa yamejaa magari madogo madogo ya gharama nafuu na mengi yalikuwa ni chakavu sana. Gari yao hii hapa hilo baada ya gari la 4 kutoka hilo hapo tunayoitazama sisi. Sauti nzito ya Rwitiko ilisikika baada ya kutoa kishikwambi chake na kuitafuta gari ambayo Oga alikuwa amekuja nayo eneo hilo. Inspector Tiba alitaka kushuka lakini alizuiwa na Rwitiko. Usiende kwanza mzee. Acha niende mimi. Yaani kwenye shimo la nyoka unataka kuweza kuingiza mkono kutazama kama yumo? Kwenye shimo la nyoka hatutangulizi mkono, tunatanguliza kuni kavu. Akitaka kung'ata anajingoa meno. Rwitiko aliongea huku akiwa anachukua bastola mbili na kuzibana kwenye kiuno chake kisha akajifunika kofia ya hudi nyeusi aliyokuwa ameivaa. Alikaza kamba za viatu vyake kisha akawa ametoka ndani ya gari hiyo. Alitembea taratibu akihesabu idadi ya magari toka lilipo gari la dereva taxi bwana Wazidiwe. Alipokaribia hilo gari alisikia harufu ya sigara kubwa. Moshi wake ule mzito mzito pia ulionekanika kutokea upande wa pili wa gari hiyo. Kwa kasi akachoma bastola yake moja na kuikamata kwa umakini mkubwa sana. Alisogea huku macho yake yakiwa yanazunguka kwa kasi kwenye eneo lote hilo.
Alipotokea zaidi usawa upande wa pili wa gari hilo, aliweza kumwona mtu akiwa amekaa kwenye siti ya mbele ya gari hilo na mlango ulikuwa wazi. Alikuwa amejinamia kama mtu mwenye mawazo tele, wakati sigara iliyokuwa mkono wa kulia ikiendelea kuteketea taratibu. Psst, psst, oi. Lwitiko alimshtua mtu huyo ambaye alionekanika ni kama vile bangi ilikuwa imemzidia. Alikuwa kifua wazi na mwili wake ulikuwa umejikata kila eneo kwa namna alivyokuwa na mazoezi ya kutosha, ulifanya Lwitiko kuamini kwamba mtu huyo ni yeye waliokuwa wamemfuata mahali hapa. Hata michoro mingi ambayo alikuwa nayo mwilini mtu huyo ilimthibitishia kwamba mtu huyo alikuwa ni yeye. Taratibu mtu alinyanyua shingo yake kisha akapiga pafu moja la sigara kubwa. Moshi alimeza wala hakutoa nje. Mtu huyo alikohoa kisha akaachia tabasamu pana. Lwitiko hakuachia bastola lake aliyokuwa ameshika kwa mikono imara. Rudisha bastola yako pale inapotakiwa kuwa. Waga sipendi kabisa kutazamana na mdomo wa bastola. Waga napandwa na hasira alafu nashindwa kabisa namna ya kuweza kujizuia. Naweza kujikuta nikiwa na kupiga wewe na hiyo bastola yako. Mtu huyo aliongea huku akiwa anaizima sigara hiyo kwa kuikandamiza kwenye mkono wa kushoto. Alishazoea kuzima sigara hizo kwenye mkono wake mwenyewe. Mwili ulikuwa na vidoti vingi vingi vya kujizimia sigara mwenyewe. Lwitiko akarudisha bastola yake kiunoni kisha akasogea kwa hatua mbili. Usisogee zaidi, sijisikii vizuri kusogelewa na watu waogaoga kama wewe. Mtu huyo aliongea tena na kumfanya Lwitiko kutabasamu. Alipiga mluzi na kumpa ishara Inspector Tiba asogee upande huo. Sikitu walimwacha kwenye gari kisha Inspector Tiba akasogea hapo. Alimkuta mtu huyo yupo kifua wazi na mwili wake ulikuwa umejaa tatuu mbalimbali. Alijikoza mara moja kuweka sawa koo lake kisha akasalimia. Hakuna haja ya salamu kwa mtu ambaye hamjui hapa nilikuwa nimekaa nasubiri nini. Niambie ni jambo gani ambalo limeleta hapa. Mtu huyo aliongea huku akiwa anavaa fulana yake kubwa. Inspector Tiba na Lwitiko walitazamana kwa sekunde kadhaa kisha Inspector Tiba alijibu kilichowaleta watu hao hapo. MK VVB wamezidisha mauaji hapa jijini Dar es Salaam. Hivyo mimi na mwenzangu hapa huyu tumeanza mapambano dhidi ya watu hao ambao wanafanya unyama mkubwa sana. Inspector Tiba aliongea lakini alikatisha baada ya mtu kunyoosha kiganja cha ishara ya kumzuia mtu kuendelea kuongea. Kwanza umetamka vibaya, ni MK-VVB, sio kama ulivyokuwa umetamka wewe TVVD. Nisikilizeni, mimi ni mmoja kati ya binadamu ambao akili zetu zilifunga mapema sana. Hivyo niwaambie ukweli kwamba siwezi kabisa kupoteza muda. Muda wangu hapa duniani ni mchache sana. Hivyo siwezi kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza kunipotezea muda. Mmenielewa? Mtu huyo alimjibu Inspector Tiba ambaye alimeza mate na kutikisa kichwa kidogo hivi. Mtu huyo ndiye ambaye alikuwa anaitwa Oga, kijana mrefu mweusi. Hakuwa na sura ngumu. Hata tabasamu lake pia halikuwa la kutisha sana. Ila kwa wanaomfahamu walimuita 000, yani sifuri hizi tatu. Naomba unisikilize vizuri. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunapita njia moja ila kwenye pande mbili tofauti. Hivyo ili tuweze kutembea pamoja, ni lazima mimi kuja upande wako na kukueleza wapi ambapo ninapotaka kwenda na wewe. Dakika 3. Oga alijibu akiingiza saa mkononi kwake. Inspector Tiba alipewa dakika 3 za kujieleza. Dakika 3 zilikuwa ni chache sana, lakini alitumia dakika 2 kuweza kufikiria kitu cha kuweza kuongea ambacho Oga ataweza kukielewa na kuruhusu kurefusha maongezi hayo. Baba yangu alishalisusa zizi lake. Anajiona hana msaada tena kwa mifugo yake. Simba ambao wamekuwa wakija kila siku wanashambulia ng'ombe wetu walionona wamemzidi ubavu babangu na hana namna ambayo anaweza kuwazuia tena. Ameamua kuacha simba hao kila watakapokuwa wanajisikia njaa basi wafike zizini kwetu na wachukue kile ambacho wanachotaka wao. Hili limeniumiza sana mimi, na hasa nilipokuwa nasikia kilio cha mifugo namna jinsi inavyotafutwa na simba hao wenye meno makali na roho za kikatili sana. Nimeomba baba niruhusu nitoke nje nikapambane nao. Baba amenikubalia, lakini ndani tayari ameshaniandalia jeneza. Lipo kwenye miguu yake wakati wote ambao simba hao wataweza kufanikiwa kuweza kunitafuna basi. Amesema asubuhi atatoka kuokota chochote kinachokuwa kimebakia kwenye mwili wangu, atakusanya na kukiweka kwenye hilo jeneza kisha atazika. Mimi nimekubali kujitoa mwanga kujaribu kupambana na hao simba wasiendelee kumaliza mifugo ambayo inaamini uwepo wetu ndani ya nyumba ni salama kwao. Na nafanya hivyo kwa sababu siku simba wakimaliza kula mifugo basi watahamia kwetu sisi. Naomba msaada wako. Inspector Tiba alimaliza kujieleza. Oga Alikuwa amemsikiliza askari huyo kwa makini na dakika zilikuwa zimepitiliza, lakini hakugundua mpaka pale askari huyo alipoweka nukta kwenye maneno yake. Inspekta Tiba alieleweka japo alitumia mfano ambao kidogo ulikuwa umeficha maana kamili ya kile ambacho walichokuwa nakizungumzia, ila alielewa vizuri sana. Oga alifungua gari na kukaa kwenye siti hiyo huku miguu yake ikiwa iko chini. Aliwaita watu kwa pamoja wasogee ili azungumze nao kwa sauti ya chini kidogo. MK-VVB ndiye Simba uliyekuwa unamzungumzia, sio? Yes, ni yeye. Na hao mifugo unawazungumzia ni raia, sio? Ndio. Kwa kasi Oga alisimama na kumpiga kibao kikali sana shavuni Inspekta Tiba. Lutiko alirudi nyuma kwa kasi sana kisha akachoma basto lake. Oga aliangua kicheko na kuwashangaza wote wawili. Inspekta Tiba alikuwa ameshika shavu lake akiwa anahisi maumivu makali ya kiganja imara cha mtu huyo. Wakati Lutiko akiwa ameshika bastola yake kwa ukakamavu. Wewe nimekupiga kofi kwa sababu umenisumbua akili yangu sana wewe. Usirudie tena kuweza kuisumbua akili yangu, waga sipendi kabisa. Wewe umenichekesha na hiyo bastola yako hiyo. Una haraka kama bado mfungwa. Yaani ukiguswa tu tayari umeshatoa. Oga aliongea akiwa hana wasiwasi. Ndio kwanza alimkabidhi Inspekta Tiba kiberiti ili amwashie sigara yake. Walikuwa na shida na mtu huyo, hivyo walifanya kile anachokitaka yeye. Lutiko alichekesha baada ya kufananishwa na bao la mfungwa. Hakupenda, lakini aliamua kujichekesha tu ili kuweza kumuonesha mtu huyo kwamba hakuwa amekasirishwa na kitendo cha Inspekta Tiba kupigwa kofi mbele yake. Unajua kitu kimoja kuhusu maisha? Oga aliuliza huku akiwa anaokota miwani ya Inspekta Tiba na kuifuta vumbi kwa fulana yake. Inspekta Tiba alijibu anajua vingi, ila aliomba kuambiwa kile ambacho Oga alikuwa anakijua yeye. Kitu kimoja ambacho sisi wanadamu wote tuliozaliwa tukakuwa na kupata akili timamu tunachokitambua kwa 100% ni kwamba maisha ni mafupi sana. Maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na akawa na mwili wa damu na nyama ni mafupi sana ndugu yangu. Katika ufupi wake basi waga hayahitaji utende mabaya. Hasa yale mabaya kuweza kumzuru mwanadamu mwenzio mwenye maisha mafupi kama wewe. Vitabu vya historia tayari vina majina ya watenda mabaya wengi sana dhidi ya wanadamu wenzao ambao enzi za uhai wao walizani kwamba huu mgongo wa hili tambala bovu wanaweza kulitembea kwa muda mrefu, lakini kumbe pumzi inayozima mshumaa ndio pumzi hiyo hiyo inayokata na kuzima pale siku zako za kuishi duniani zinapokuwa zimefika ukomo. Mimi sio msomaji mzuri sana wa vitabu, ila nimewahi kusoma mahali kwenye kitabu palikuwa pameandikwa hata miti imara zaidi porini baada ya miaka mingi huwa inazeeka, inachoka, inaoza, inavunjika na kudondoka chini. Mwandishi alikuwa na maana kwamba hata hawa MK-VVB ambao leo wanaona kwamba kufanya haya ni sawa kabisa na hakuna anayeweza kuwazuia, basi ipo siku atatokea mtu na kuangusha chini. Tena ataangusha chini sana. Uzuri wanaowaangusha watu kama hawa huwaga watoki nje kama tulivyo sisi. Waga wanatoka ndani yao baada ya sisi wa nje kushindwa. Wewe si unatambua kinachounguza mshumaa sio moto, ila ni utambi ambao umepita katikati yake. Inspekta Tiba na Lutiko walikutana na kitu tofauti kabisa. Kama mtu angemtazama Oga nje na kumwona namna alivyokuwa amejichora tatu nyingi na anavuta bangi, basi asingezania mtu huyo kwamba anaweza kuwa na ulimi wenye maneno ya busara japo kidogo tu. Una maisha tusihangaike kupambana nao. Utapambana na MK-VVB kwa kibu ulichokuwa nacho wewe. Si umeona askari wenzako walichopata? Wengi mezika na wachache wenye bahati wamepata vilema vya maisha. Huyu bwana mdogo sijui waga anasali kanisa gani, yeye ndiye ambaye aliisha kupoteza kazi tu. Wewe ameshakujua kama unawafuatilia hivi sasa, wauaji wao wapo. Na wewe kila unapoenda wanatafuta sehemu nzuri, wakikupata tu basi wanairudisha pumzi yako kwa Muumba. Yule shetani wao yule ameshakupigia simu mara mbili, hatapiga tena. Yaani hapa wanasubiri tu utoke kwenye windo lao moja tu, wafanye kama wanavyofanya wenzako. Maneno ya Oga yalitisha kuyasikia kwenye masikio ya mhusika aliyekuwa anaambiwa ambaye mambo hayo. Inspekta Tiba aliwahi kuambiwa kuhusu watu hao kwamba wana professional killers ambao wanatekeleza mauaji isivyo mchezo, ila hakuwahi kuambiwa kwa mtindo huu ambao Oga alikuwa anamwambia usoni kwake.
Lakini siwezi kukaa kuona tu matokeo haya yakiwa yanaendelea kutokea ndani ya jiji hili na maeneo mengine hapa nchini. Yaani roho yangu inakataa kabisa yani. Oga alicheka huku akiwa anamkabidhi kisu chenye makali mpaka yaling'aa kwenye eneo hilo lenye mwanga hafifu. Unanipa hiki kisu cha nini? Kama kweli umezamiria kupambana na hao watu, basi unatakiwa kuwa na alama kama hii hapo kwenye mkono wako wa kushoto. Oga alimuonesha alama kwenye mkono wake wa kushoto. Ilikuwa ni kovu ambalo lilikuwa limetokana na kisu kilichopenya kwenye kiganja cha mtu huyo na kutokea upande wa pili. Kama utaweza kuvumilia hayo maumivu tena kujisababisha mwenyewe, basi utakuwa umefaulu kujiunga na sisi. Toboa hicho kiganja chako hicho. Oga alimwambia Inspector Tiba na kumshangaza sana. Lwitiko alisogea hapo na kumshangaza zaidi Inspector Tiba. Lwitiko pia alikuwa na alama hiyo kwenye mkono wake. Hivyo Oga na Lwitiko ni watu ambao wapo kwenye kundi moja. Inspector Tiba akabaki na mtihani wa kutoboa kiganja chake kwa kisu hicho ili kuwathibitishia watu hao wawili. Kama alikuwa tayari kupambana na MK-VVB, je, atafanikiwa kuweza kuvuka huu mtihani au hizo ndio zile mbio za sakafuni zimeishia ukingoni? Ngoja nipate kinywaji kidogo hapa msikilizaji, alafu tutaendelea. So mchezo kisu, kama uko serious kweli, si unaongeongea tu kwamba maneno matupu. Tia kisu kwenye kiganja hapo kitokea upande wa pili. Ngoja nipate juice kidogo hapa msikilizaji, tutaendelea. Sawa. Na juice ya machungwa hapa. Tamu. Hii story inastahili kushushia kidogo. Ni story tamu sana. Kama hii juice hapa. Sawa, ngoja tuendelee. Inspector Tiba hakuwahi kuwaza kama atakuja kuwa kwenye mtihani kama huo. Lwitiko alimficha siri kuwa Oga hakuwa anamtafuta, ila alikuwa anajua moja kwa moja, na ndio maana alipotaka kutangulia yeye kwenda alizuiwa kwanza. Kama ingetokea yeye kabla ya mwenyeji wake, basi lolote lile lilikuwa linaweza kumkuta naye. Hiyo isingeleta picha nzuri kabisa. Alimtazama Lwitiko usoni, hakuonekana kuwa na wasiwasi kabisa. Tiba, hebu fanya kama alivyokuambia, usipoteze hii nafasi. Nafasi ndio hii. Uliniambia kwamba umejitoa kwa moyo wako wote. Sasa kama umejitoa kwa moyo wako wote, kiganja cha mkono wako hakiwezi kabisa kuwa na gharama ya kuweza kufikia moyo wako. Moyo, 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 moyo. Sauti ya Lwitiko ilisikia kwenye masikio ya Inspector Tiba wakati ambao alikuwa anawaza kuchukua maamuzi. Basi tusipoteze muda, rudisha kisu alafu nenda. Nisikilize kwa makini sana. Huu uso wangu usije ukaja mbele yangu nikakuona tena. Siku mimi na wewe tukija kuonana, basi utambue kwamba na kutenganisha kiwiliwili na hicho kichwa chako. Huwaga najisikia vibaya sana nikikutana na watu kama wewe. Mwanzo nilizani upo serious, kumbe ni kunguru tu kuna unachokitafuta. Alafu na wewe usiniletee takataka kama hizi hapa. Narudia tena, usiniletee takataka kama hizi. Oga aliongea taratibu lakini kwa hasira sana. Lwitiko alinamisha kichwa chake na kuitikia. Kweli alikuwa amezingua. Sehemu ya kumpeleka tai yeye alikuwa anampeleka kunguru. Alimkera sana mwanaume wa shoka. Oga aliondoka eneo hilo la maegesho na kuingia kwenye lifti ambayo ilikuwa inampeleka mpaka juu anakoishi. Lwitiko miguu ilimwisha nguvu aise. Hakuamini kama rafiki yake huyo ambaye amekuwa akionyesha nia ya kupambana na watu hao leo hii ameshindwa kabisa mtihani mdogo kama huo. Leo itakuwa ni siku ya mwisho ambayo mimi na wewe tutakuwa tunakutana kwa mara ya mwisho kama marafiki. Baada hapa utabaki kuwa ni mtu baki tu. Tena ni mtu wa mbali kabisa ambaye sina ufahamu naye kwa chochote kile. Mimi na wewe kuanzia sasa hivi hatuna cha kuzungumza zaidi. Nikutakie kila la heri kwenye kutimiza majukumu yako. Lwitiko Kitonga aliongea akiwa amechuchumaa. Inspector Tiba alibaki akiwa amesimama hana cha kujibu. Lwitiko aliinuka na kuanza kuondoka, lakini sauti ya Inspector Tiba ikamfanya kusimama. Nisamehe sana, lakini nisingeweza kukitoa sadaka gani changu kwa ajili ya kujiunga tu na huo unaoita umoja wenu. Nawaza nikipata majeraha leo nitakaa muda gani kupona? Binafsi natamani sana kupambana na watu hawa sasa hivi. Sitamani kabisa kupumzika hata usiku mmoja. Nisamehe sana. Lwitiko aligeuka na kumtazama rafiki yake huyo, kisha akawa ameachia tabasamu. Akageuka na kwenda kurudi kwenye gari. Alimshusha kitu kwenye siti ya dereva, akawasha gari yake na kuondoka.
Aliwacha askari hao wawili wakiwa wanasindikiza gari hiyo kwa macho. Nini kimetokea, mbona tumeachwa hapa? Sikitu aliuliza huku akiwa anamtizama usoni Inspekta Tiba ambaye alionekana kuchoka kuliko alivyokuwa ametoka kwenye gari. Inspekta Tiba alimueleza watazungumza zaidi akili yake itakapokuwa imekaa sawa. Walitoka eneo la maegesho wakitembea kwa miguu. Getini waliaga kwamba gari imetangulia maana na wao wangerejea tena siku nyingine. Inspekta Tiba haikujulikana alikuwa anafikiria nini, lakini alionekanika kuwa na jambo lake moyoni lililofanya kukataa nafasi aliyokuwa amepewa na Oga. Sawa, tutajua. Twende upande wa mtaalamu Nanga. Nanga alienda kuchukua magazeti mapema mpaka saa 12 alikuwa tayari yupo mbele ya meza yake ya kuuza magazeti anasubiri wateja. Moja kati ya biashara ngumu kufanya katika zama hizi ambazo kila mmoja ana simu janja kiganjani mwake ni biashara ya magazeti. Ina faida ndogo ndogo sana. Jua lilizidi kupanda taratibu mpaka likafika utosini. Jua linapofika utosini biashara inakuwa imeisha tena hapo. Magazeti huwa yananunulika sana asubuhi. Alinama kufunga hesabu za pesa alizokuwa amepata siku hiyo, na ghafla pua zake zikanusa harufu nzuri ya marashi alikuwa amejipaka mtu ambaye alikuwa amefika kwenye meza hiyo. Nanga aliinua macho yake kumtizama mtu huyo. Alikuwa ni binti mrembo kweli kweli. Mikononi mwake alikuwa ameshikilia kitabu cha hadithi chenye jina la Usiku wa Malipo. Du, aisee, hicho kitabu likitafuta mpaka ulikipata tena. Nanga aliongea huku akiwa anarudisha shilingi kwenye kopo lake la kuhifadhia pesa anapokuwepo kazini. Aliyefika kwenye meza yake ya magazeti alikuwa ni Adelina, na alikuwa na kitabu kama kile ambacho alikuwa nacho kwenye gari. Baada ya swali la Nanga, Adelina aliitikia kwa kichwa ishara ya kukubali kwamba alikuwa amekipata kitabu hicho. Asa magazeti yote yameandika habari hizo hizo tu, si mtu atanunua gazeti moja tu sasa. Adelina aliongea kana funua funua gazeti la Dar es Salaam Mzizima Leo. Ni kweli vichwa vya habari vya magazeti huwaga vinafanana kwa asilimia kubwa sana, hasa habari za mbele. Sasa hapo kila msomaji ana gazeti lake. Kuna mtu anaweza kuja hapo akatazama magazeti yote hayo. Asipoona gazeti analolipenda basi anaondoka kimya kimya. Nanga, magazeti yote haya mtu akose kweli gazeti moja tu la kununua? Hebu nipe kiti mgeni nimefika hapo naenda kama matako yako tu hapo chini, hebu nyanyuka. Adelina alimwambia Nanga ambaye aliinuka kwenye kiti huku akiwa anacheka. Alikaa yeye hapo. Macho ya watu sasa yalikuwa hapo kwenye meza ya magazeti. Mtu kutoka mita 50 kutoka ilipo meza hiyo alikuwa na uwezo wa kumwona Adelina alipokuwa amekaa, akashindwa kuiona meza ya magazeti. Kama kawaida maneno ya vijiweni yalishaanza. Watu wakamzungumzia Nanga kuopoa demu wa kishua. Nanga alifunga mapema sana siku hiyo. Saa 7:30 wakati mjumbe akifika hapo kuona kama anaweza kupata gazeti la bure, alikutana na meza tupu. Aliposikia kwenye kijiwe cha kahawa ndipo alipoweza kusikia habari za kijana wake kuweza kuopoa mtoto wa kishua. Binti kaja na bonge la ndinga. Watu kila mtu jicho likamtoka ise, tukajua ise anachukua gazeti chapo anarudi ndani ya ndinga. Kila mmoja kumtazama kwa macho kodo. Tunashangaa tu ise akavuta kiti akakaa. Hey! Hajakaa vizuri. Wakaingia kwenye gari hao wakasepa. Mzee mmoja ambaye aliona kila kilichokuwa kimetokea kwenye meza ya magazeti alimpasha habari mjumbe ambaye alishakuachia tabasamu tu. Watu wote kijiweni hapo walikaa kimya na kusubiri kusikia ambacho ataongea mjumbe huyo anayejulikana kwa kuwa mwingi wa maneno. Mjumbe hakuwa mwingi wa maneno pekee, alikuwa na mbwembwe sio mchezo. Mpunga aliyokuwa amepewa na Nanga siku iliyopita bado alikuwa nao. Alichofanya ni kutoa kibunda hicho mfukoni na kisha akachomoa nyekundu moja kwa msaada wa mate ya mzee mwenzake aliyekuwa amekaa pembeni. Akaagiza kwamba vitembee vikombe vya kahawa na kashata kwa kila mmoja aliyekuwa amekaa na kusimama hapo. Teni likakatika kwa watu nusu tu. Mjumbe akaongeza teni jingine. Mnakumbuka mwaka jana wakati yule kijana akiwa anafika hapo Mbagala, niliwaambia kwamba yule kijana ni mtu kutoka kwenye system. Lakini wewe na wewe hapo na wewe na wewe mkanikatalia. Tena mkagoma kabisa. Mkaniziaki kwamba kijana yule hawezi kabisa kutoka kwenye system. Sasa mmeona gari aliondoka nayo leo? Hiyo ni moja kati ya gari zake za maana alizonazo. Jana alinipeleka kwake. Bwana wewe, ana bonge la jumba. Magari kwenye parking yake si yametapaka. Yaani mimi kilichonifanya mpaka muda huu nikawa sina gari ni kwa sababu tu sijui kuendesha gari. Lakini jana alishasema kabisa chagua gari yoyote hapo rudi nayo Mbagala kule tena. I say, na inakuwa yako moja kwa moja. Hey.
Watu wote waliguna bwana. Kama uongo wa mjumbe ulivuka mipaka, na mzee huyo alipokuwa anapiga porojo kama hizo alikuwa anakuwa na sura kavu kweli kweli. Anyendele kuguna tu, lakini mjumbe alitaka kuzungumza zaidi, lakini kuna kijana mmoja alikuwa amevaa suti nadhifu sana na miwani rangi nyeusi alifika kwenye kijiwe hicho na kumfanya mjumbe kukaa kimya. Raia wote waliokuwa hapo walikaa kimya na kumtazama mtu huyo. Mmoja alitaka kunyanyuka, lakini mtu huyo alimpa ishara kwamba akae chini. Walikaa kwa kutulia huku mioyo yao akienda mbio. Naomba tuongee pembeni mara moja. Mtu huyo alimwambia mjumbe na kumshangaza mjumbe, akauliza mara mbili mbili kama mtu ambaye hakuamini kile alichokuwa amekisikia. Wenzake walimpiga piga mgongoni na kumwambia kwamba anyanyuke amfuate kijana huyo. Mjumbe huko akitetemeka alinyanyuka na kumfuata huyo mtu. Walitembea mpaka akapotea mbele ya upeo wa macho ya watu waliokuwa pale kijiweni hapo. Huko alikoenda mjumbe ilimchukua zaidi ya nusu saa. Baada ya nusu saa kupita, sauti ya mjumbe akiwa na kispika chake ilisikika ikiwatangazia wananchi wake kwamba siku hiyo mwisho kutoka ndani, mwisho ni saa 2 usiku. Saa 2:30 usiku haikutakiwa mtu yoyote yule kuonekanika nje ya makazi yake. Watu walisisitizwa kutulia majumbani mwao. Nje hapata kuwa salama kwa mtu yoyote asiyekuwa na usalama kutoka. Watu walipopata taarifa hiyo majira ya saa 8 mchana, wasio na vibarua walienda ndani moja kwa moja. Waliokuwa na biashara zao ndogo ndogo hawakufanya ajizi, walifunga mara moja na kurudi majumbani mwao. Mpaka inafikia saa 12 jioni, idadi kubwa ya wananchi wa eneo la Mbagala waliondoka kwenda maeneo mengine kukimbia lolote baya ambalo lingeweza kutokea kwenye eneo hilo la pili kwa umaarufu zaidi jijini Dar es Salaam, likiwa liko nyuma ya jina Kariakoo. Mjumbe alikuwa yuko ndani, lakini mawazo yake yote yalikuwa yapo kwa kijana wake Nanga, atarudi muda gani? Alijaribu kupiga simu ya mtu huyo, lakini iliishia tu kuita tu bila kupokelewa. Mjumbe alitambua mtu huyo lazima tu atakuwa ameiacha simu yake nyumbani kwake. Aliishiwa nguvu na sasa kilichobaki kwa upande wake ilikuwa ni dua na swala tu ambazo pengine zingemsaidia kijana huyo kurudi salama. Nanga alishtuka kwamba hana simu tayari, ilikuwa ipo kwenye gari la Adelina. Alikumbuka simu yake ilikuwa ipo kwenye moja kati ya magazeti, hivyo alipokusanya alikusanya pamoja na kuhifadhi kwenye box la magazeti yaliyobaki ambayo yalikuwa yanakuja kuchukuliwa kila mwisho wa wiki. Alishia kutabasamu tu na asingeweza kufanya chochote kile. Adelina kaendesha gari akiwa na wasiwasi kabisa. Unanipeleka wapi sasa? Maana mimi ile jiji silijui kabisa. Nanga aliuliza huku akiwa anakunja ngumi na kunyosha vidole vyake. Adelina alitabasamu kama kawaida yake anapokuwa karibu na Nanga. Nataka tuende kwenye duka moja hivi ukanunue nguo nzuri kidogo hivi, alafu nikupeleke ukaonane na babangu. Ameniambia nataka sana kuonana na wewe. Sasa hawezi kabisa kuonana na wewe ukiwa upo kwenye hali kama hiyo. Adelina aliongea huku macho yake yakiwa yuko makini barabarani. Nanga alishusha pumzi ndefu kisha akamwambia mwanamke huyo kwamba hahitaji kuvaa vizuri na kuondoka kwenye uhalisia wake. Walibishana kwa dakika kadhaa mpaka Nanga alipokuwa ametishia kushuka kwenye gari. Ndipo Adelina alipokubali kuegesha gari kwenye hoteli ambayo mzee huyo alisema kwamba atakuwa hapo akimsubiri Nanga. Walifika hotelini hapo wakati wakiwa wanaingia, Nanga akiwa anamfuata nyuma Adelina. Walinzi walijaribu kumzuia, lakini Adelina aliwaambia kwamba yupo naye pamoja. Walinzi walimpa mpira wa maji Nanga anawe kidogo miguu yake, asafishe na malapa yake. Nanga alifanya hivyo wakati Adelina alikuwa anatikisa kichwa kusikitika namna alivyokuwa amevaa kijana huyo. Alipomaliza kunawa, aliwashukuru walinzi kisha akawa ameenda zake na Adelina. Walinzi walisemezana wenyewe kwamba inawezekana Nanga kuwa ni ndondocha la tajiri, maana alivaa kawaida sana kuweza kuwa mteja anayeweza kuingia kwenye hoteli kama ya nyota 5. Adelina alipokelewa na mlinzi wa babake. Wakaongozwa njia na kuingia kwenye lifti ambayo iliwapeleka mpaka ghorofa ya 4. Hapo ndipo palikuwa na mgawa maarufu na uliokuwa unapika vyakula vitamu sana. Korido tu ya ghorofa hiyo ilitoa utambulisho wa misosi ya maana iliyokuwa inalika ndani ya mgawa huo. Waliingia kwenye mgawa huo na watu waliokuwa hapo walimshangaa Nanga namna alivyokuwa amevaa. Ilishangaza sana na wengi hawakujua kwamba alikuwa ameingia vipi eneo hilo. Oh, kijana wangu, karibu sana. Karibu sana kijana wangu. Baba Adelina aliongea kwa kisogea na kumkumbatia Nanga. Nanga alishangaa kumwona mzee huyo yupo kwenye hali hiyo, na wakati siku iliyopita alikuwa ana majeraha ambayo yangemweka kitandani kwa muda mrefu kidogo.
Nanga akiwa anashangaa, mzee huyo alimvuta mkono na kwenda naye kwenye meza ambayo ilikuwa imeandaliwa vyakula vya kutosha. Nanga alikaa hapo kwenye siti moja ndefu na Adelina. Upande wa pili alikuwa amekaa mzee huyo na nyuma yake alisimama mlinzi wa mzee huyo. Karibu tupate chakula cha mchana, nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Mimi waga nakula saa 6 kamili mchana. Mzee huyo aliongea huku akiwa anamuonesha mhudumu afunue chakula watu wajumuike. Mhudumu alifanya hivyo na chakula hicho kilianza kupungua mezani kwenda kwenye matumbo ya watu watatu waliokuwa wamekaa mezani hapo. Nanga alikuwa kimya sana. Vyakula vilikuwa na viungo vingi ambavyo hakuwa na urafiki navyo, hivyo alichoweza kula ilikuwa ni nyama ya kuku tu. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kufika eneo kama hilo na kukaa eneo kama hilo. Kupewa huduma kama hiyo na hata watu waliokuwa mbele yake ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuwaona isipokuwa Adelina pekee. Baada ya kila mmoja kutosheka, baba Adelina alimuomba mtoto wake. Akazungumza na Nanga maongezi ya siri kidogo. Adelina hakuwa na shida kwenye hilo, yeye na baba yake walikuwa na vizuri sana. Mzee akaondoka na Nanga. Dakika zilianza kusogea. Saa moja ikatimu, masaa mawili yakatimia, na mwisho masaa matatu yalipita Adelina akiwa anasoma kitabu na amesahau kabisa kuwa Nanga aliondoka hapo na mzee wake. Adelina alikuja kushtuka sana baada ya kugundua kwamba mwanga wa taa ulikuwa umeongezeka. Hiyo ina maana tayari nje kulikuwa na giza. Kitabu kilimponyoka mikono, kilipoanguka chini kilitoa sauti ambayo iliwashtua watu na kuwafanya watu kumtazama. Alishangaa kutazama sana, tayari ilikuwa ni saa 3 usiku. Alifikisha macho yake na kumwona mlinzi wa babake alikuwa bado amesimama mbele ya mlango wa chumba cha maongezi ya faragha. Mama Adelina ulishtuka sana. Alijiuliza babake na kijana huyo walikuwa wanaongea nini muda wote huo. Aliachana na kitabu kilichokuwa chini, alipiga hatua ndefu ndefu kufuata mlango wa chumba hicho. Swali la kwamba je, Adelina atawakuta watu ndani ya chumba hicho au walimzuga tu kwamba wapo hapo lakini waliondoka na Nanga? Na nini ambacho kitatokea Mbagala baada ya watu kuambiwa kwamba wawahi kulala? Endelea kubaki na mimi katika sehemu hii hapa ya 4. Nitakujuza zaidi. Tunaendelea. Okay? Kila kilichokuwa kinatokea kwenye maisha ya Nanga leo kilikuwa ni kigeni sana. Mazungumzo ya muda mrefu zaidi aliyowahi kuyafanya na mtu mwenye jinsia kama yake yalikuwa ni haya. Walikaa toka ilipo timu saa 11 mpaka saa 3 kamili usiku. Bado walikuwa wanazungumza. Ulipata wapi ujasiri wa kuja kuniokoa? Je, una mafunzo ya jeshi au unajua kupigana? Ilikuwaje ukaweza kuniokoa kwenye mikono ya wale watu? Baba Adelina aliuliza huku akiwa anamimina maji kwenye glasi ambayo ilikuwa iko upande wa Nanga. Nanga alipokea glasi hiyo na kupoza koo lake. Alishazungumza mengi na mzee huyo, huku mwishoni kabisa maongezi yake ilionekanika ni kama vile alikuwa anataka kujua kitu kuhusu uwezo wa Nanga. Mlipita dirishani kwangu na ndio maana nilitoka nikiwa nimevaa nguo ya ndani pekee. Na kuhusu kupitia mafunzo ya kijeshi hilo sijawahi, ila kupigana najua kiasi, nilifundishwa pale pale mtaani kwetu. Watoto wengi wa Mbagala wanajua kupigana kwa sababu ya maeneo ya kufanya ndondi kwa Mbagala yapo mengi sana. Walikuwa na silaha mikononi. Waliweza vipi kuweza kukimbia mtu ambaye ulikuwa kwa mikono mitupu? Huko ulikuwa ni usiku sana, na hisi walihisi kwamba anaweza kuwa mchawi, maana alikuwa na nguo ya ndani pekee. Ulivyoona na bastola mikononi mwao haukuogopa? Kiukweli sijui nilipata vipi ujasiri ule aisee, ila nilikuwa na hakika kabisa kwamba naweza kukusaidia kutoka kwenye mikono ya wale watu. Hongera sana kijana, umenisaidia mimi. Umewasaidia maelfu ya watu wanaokula kwenye kiganja changu mimi. Asante sana kiongozi. Naona siku umeingia, naomba niweze kuwa nyumbani. Sawa, nikutakia wakati mwema. Nafasi ninayokupatia binti yangu naomba pia usiicheze vibaya. Baba Adelina alinyanyuka kwenye kiti, akachukua simu zilizokuwa zipo kwenye meza yake, akasogelea mlango, akasikia sauti ya Adelina akiwa anaomba kuingia ndani. Akatabasamu, akafungua mlango huo na kutoka. Adelina aliingia kwa kasi ndani ya chumba hicho na kumkuta Nanga akiwa bado amekaa kwenye kiti pale pale. Alisogea na kumpapasa kama bado ni mzima. Nanga alishangazwa na jambo hilo. Vipi, kuna tatizo? Hapana, ila nilikuwa busy nasoma kitabu basi nikajikuta mpaka muda huu nimepitiwa na kile kitabu. Sasa sikuwaza kukuleta hapa ukae mpaka muda huu. Hakuna tatizo, naomba nikuulize swali. Uliza tu, wala usiwe na wasiwasi. Una uhakika ni babako? Kwa nini umeuliza hivyo? Vipi, kuna tatizo limetokea? Hebu niambie kuna nini? Kuna jambo alipo sawa. Nitakapopata nafasi wakati mwingine nitazungumza na wewe kuhusu hilo. No, niambie sasa hivi. Jambo gani lipo sawa?
Please naomba uniambie hivi sasa. Hapana, nitakwambia wakati mwingine, kwa sasa hivi nikikwambia hutanielewa. Wakati ukifika nitakueleza, nadhani kwamba utaelewa zaidi. Nanga, mimi unanifahamu? Uwezo huo Mungu hakuweka ndani ya mwili huu wa damu na nyama. Uwezo huo aliweka kwenye roho. Uwezo gani? Uwezo wa kumfahamu mwanadamu. Kwa nini nasema uwezo huo uliwekwa kwenye roho? Ndani ya mwili wako tunaamini kwamba kuna roho ambayo ukifa uwaga inauacha huu mwili wenye damu. Hiyo roho ndio ambayo imepewa uwezo huo, na ndio maana wewe unaweza kujitambua wewe ni nani vile ambavyo mtu mwingine hawezi kabisa kukutambua. Na roho ipo ndani ya mwili huu, basi haiwezi kabisa kutambua chochote kilichopo kwenye mwili mwingine. Mimi simfahamu babako, ila yule aliyekuja hapa leo sio babako. Ni watu wawili tofauti. Kama umeshindwa kuligundua hilo, basi tambua kabisa kwamba kuna hatari ipo kwenye familia yenu. Nanga, una wazimu? Nanga, umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa kufika hapa sio? Wazimu wangu ni kukuambia kile ambacho wewe umeshindwa kukiona, au wazimu wangu ni upi? Nanga, unamaanisha nini kusema hivyo? Naomba kwa sasa hivi niende, tutazungumza wakati mwingine. Adelina aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa kibunda cha pesa akampatia Nanga. Nanga alipokea. Hakuwa na jeuri ya kukataa pesa. Shida alitembea nazo mwilini mwake, na kila alipokuwa anaona kuna fursa ya kupata pesa basi alichangamkia. Waliongoza kutoka ndani ya hoteli hiyo, lakini Adelina alimwambia Nanga hatompeleka Mbagala. Anataka kwa nyumbani kuona kama ni kweli alichokisema Nanga kwamba aliyekuja hotelini hapo hakuwa baba yake. Nanga hakuwa na maneno mengi, alishika njia yake kutafuta daladala ya kumpeleka Mbagala. Katikati ya jiji alishindwa kupata. Alitembea mpaka kituo cha gerezani na huko pia akashindwa kupata daladala ambayo ingempeleka Mbagala. Wa mwamba chuma hii hapa ise inateleza tu mpaka nyumbani kwa kina Samata. Wetu na pesa yako ise, huko leo hakuna gari inaenda, nasikia kwamba kumewaka ise, wanoko kibao yani. Kijana mmoja ambaye ni dereva bodaboda aliongea kwa kauli za kihuni akimaanisha kwamba pikipiki yake inaweza kumpeleka mpaka huko, japo kulikuwa kuna askari wengi sana huko. Nanga alimuelewa mtu huyo, alipanda kwenye pikipiki hiyo na dereva huyo akaendesha kwa kasi kutoka mitaa gerezani kwenda Mbagala. Ilikuwa tayari saa 5 kasoro dakika 10. Usiku huo eneo lote lililo karibu na stendi ya mabasi ya Mbagala lilikuwa kimya. Hakusikika muziki wa baa wala sabufa ya mtu kupiga kelele kwenye chumba chake. Mbwa alikuwa akibweka, basi alikuwa anasikika mbali sana. Wakati mwadhini akiazini zana ya swala ya magharibi, magari manne ya rangi nyeusi yaliingia eneo hilo ambalo lilikuwa halionekaniki kukatiza watu wala magari kwenda huko. Magari hayo yaliingia ndani kidogo ya kujificha, kisha ndani ya hizo gari wakashuka watu wa kazi wakiwa wamevalia combat nyeusi zenye neno MSF kifuani na mgongoni. Alishuka wa kwanza akiwa na silaha yake mkononi na mwili wote alikuwa amejaza zana za kazi. Alitembea kufuata maelekezo. Alienda alipokuwa maelekezo. Wa pili, tatu, nne na wengine waliendelea kushuka na kwenda kwenye maeneo ambayo walipangiwa na kiongozi wa misheni hiyo iliyopangwa kufanyika ndani ya eneo hilo. Waligawana maeneo kila mmoja. Aliyebaki ndani ya gari alikuwa ni George Peter Mazinge pekee, ambaye ndiye aliyekuwa ameongoza kikosi hiki kwa siri kubwa sana. Walifika hapa kwa taarifa ya kuwa kuna gari litakuja kutupa mwili wa binti mmoja ambaye alikuwa amepotea toka wiki 3 zilizopita. Uchunguzi na upelelezi wa kina ulifanywa na TISS ulileta majibu kwamba kwenye barabara ya vumbi iliyokuwa inatoka huko ndani ndani kuja stendi ndipo gari hilo lingeweza kutokea na kuja kutupa mwili huo. Muda ulikuwa ni saa 5, hivyo kwa kuwa walikuwa wamewahi kufika, walikaa kila mmoja kusubiri muda huo ufike. Kanali George Peter Mazinge alikuwa makini kwa kila kitu akiwa ndani ya gari la mitambo. Dakika zilienda kasi na saa 5 kamili ilitimu. Macho na masikio ya makomando hao kutoka kwenye kikosi maarufu cha Marine Special Force yalielekezwa kwenye barabara hiyo. Na kama upelelezi ulivyokuwa unasema, mungurumo wa gari ikija ikitokea kwenye barabara hiyo ulisikika. Gari lilipita kwa kasi sana na kwenda kufunga breki mbele karibu kabisa na eneo la kuingia kwenye kituo cha daladala hicho. Mlango ulifunguliwa na kiloba kilionekanika kuwa na mwili wa mtu ndani yake kilitupwa nje ya gari hilo. Walifunga mlango na kugeuza gari kwa kasi, na makomando wao haraka sana walijipanga na kuanza kushambulia hiyo gari hasa tairi za gari hiyo. Dereva na fujo zake alijikuta akiwa anabinua gari hiyo mara mbili baada ya kupinduka tairi ilipokuwa limepasuka. Haraka makomando 7 walizunguka gari hiyo isipokuwa mmoja pekee ambaye alibaki kuwalinda wenzake. Dereva aliyekuwa anaendesha gari hiyo alitoka na kunyosha mikono juu, walimsogelea na kumweka chini ya ulinzi. Kila walichokuwa na mhoji na kumtisha dereva huyo alitikisa kichwa chake. Alipigwa buti kali sana tumboni kisha akapigwa na kitako cha bunduki kisogoni kwake. Dereva huyo alipiga kelele kali sana na hapo wote waligundua kwamba alikuwa ni bubu. Kilio chake kiliwafanya baadhi kucheka. Kicheko hicho kilikuwa ni kitendo cha mwisho kwa makomando kukifanya wakiwa wako hai. Kishindo kizito sana kilisikika na mlipuko wa bomu lililokuwa liko ndani ya gari ulienda na maisha ya makomando hao. Kanali George Peter Mazinge ambaye alishatoka ndani ya gari la mitambo na kutaka kuja kumwona mtu aliyekuwa amekamatwa baada ya gari kupinduka, akiwa anatokezea tu kwenye barabara hiyo, bomu hilo likalipuka na kuwasambaratisha makomando wote waliokuwa wamelizunguka. Kishindo kilimtikisa Kanali George Peter Mazinge akataka kuanguka. Komando ambaye alibaki amebana baada ya kuona hivyo alikimbia na kuja kumshika Kanali George Peter Mazinge na kuanza kukimbia naye. Kutoka kwenye kichochoro kimoja lilitupwa panga kwa nguvu likaenda kunasa kwenye kiuno cha komando huyo. Komando alimsukuma Kanali George Peter Mazinge akimbie na mwisho aliishia kumdondosha chini kanali huyo ambaye umri wake ulishasogea sana. Kanali George Peter Mazinge aliinuka na kutaka kukimbia, alipigwa teke kali sana mgongoni likamburuza kwenye barabara hiyo ya vumbi. Alichubuka mikono na usoni sivyo kwa kawaida. Alijitahidi kuweza kuinuka lakini akashindwa. Kiganja chenye ngozi ngumu kilimkamata shingo yake. Alivuta usawa wa kiuno alafu akapigwa kichwa kimoja kikali sana cha pua. Ilibaki kidogo jamaa ampasue mfupa wa pua. Miwani yake iliangukia mbali. Ukichanganya na hiki kichwa alichokuwa amepigwa na mtu huyo vilimfanya kushindwa kabisa kuona. Alibaki akipapasa huku na huku kutafuta miwani. Mtu huyo ambaye alionekana kutoka binadamu wa kawaida alichomoa panga kwenye kiuno cha komando ambaye uti wa mgongo haukuwa unafanya kazi. Komando huyo aliomba msamaha na kumuomba mtu huyo asifanye kile ambacho kwenda kukifanya, lakini mtu huyo moyo wake haukuwa na sehemu yenye kuhifadhi huruma japo kidogo tu. Alifyeka shingo ya komando huyo bila huruma. Kichwa kililuka kutoka kwenye shingo ya komando huyo. Unyama na ukatili wa hali ya juu sana. Mtu huyo sasa alimgeukia Kanali George Peter Mazinge ambaye bado alikuwa anapapasa chini kutafuta miwani yake. Alicheka kidogo, jambo ambalo lilimfanya Kanali George Peter Mazinge kushtuka na kutaka kujaribu kunyanyuka, na hapo aligundua mguu wake wa kushoto ulikuwa umevunjika. Baada ya maumivu ya kichwa kupungua, ndipo alipogundua kwamba alikuwa na maumivu makali sana kwenye sehemu ya mguu wake. Muuaji huyo ambaye alionekanika ni bingwa wa kutumia panga alilizungusha panga hilo kwa ustadi mkubwa, kisha akalitupa kwenda kufyeka kichwa cha Kanali George Peter Mazinge. Panga hilo lilitupwa kwa kasi, lakini alikufika kwenye koo la kanali huyo. Cheche za moto zililuka na kumshtua muuaji huyo. Kipande cha mnyororo kizito kilikuwa kimetupwa kwenda kuzuia panga hilo. Bingwa huyo alishangaa sana, hakuwahi kuona hapo kabla. Alijitokeza mtu akiwa kifua wazi, shati lake alikuwa amelifunga usoni kininja. Mtu huyo aliokota panga na kumtupia bingwa huyo, kisha yeye aliokota kipande chake cha mnyororo mzito. Nenda kaambia uliokutuma, wewe pamoja na wao katika dedi yenu iliyo kamili, na watafuta usiku na mchana. Siku nikuatia mikononi mwangu, nitawazika kwenye kaburi moja. Potea hapa. Sauti ya mtu huyo ilisikika kutoka nyuma ya shati alilokuwa amevaa. Muuaji huyo aligoma kusikiliza sauti ya mtu huyo. Alikuja kwa kasi akaitaka shingo ya mtu huyo, ilishindikana. Ambayo alienda chini akazunguka na kichwa chake kama pia, kisha akasimama akazungusha mikono yake kwa kasi kweli kweli. Bingwa wa kucheza na kamba alipokuja kwa nguvu zote, mnyororo huo ulitoa cheche tu. Dakika 3 zote za kujaribu japo kumgusa mtu huyo, hakuna aliyoweza hata mara moja. Sasa ilikuwa ni zamu yake. Jamaa alikuja akalitoa kushoto kapinga huko na panga. Teke kali sana likawa limetua kwenye mbavu zake za kulia. Alisukumwa na teke hilo mpaka kwenye mwili wa komando aliyekuwa amemkata kichwa. Wakati akiwa anataka kuinuka, alipigwa na mnyororo mzito sana kwenye utosi mpaka kichwa kikafumuka na ubongo ulimwagika, wakati mtu huyo akiwa anaweseka kukielekea kifo chake. Jamaa kwa kipande cha mnyororo huo huo hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Kanali George Peter Mazinge alishuhudia pigo la mwisho, mtu anapigwa mnyororo wa kichwa na fuvu linafumuka.
Hii ilikuwa ni tafsiri aliyeshika mnyororo alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Kijana huyo alitokomea kwenye kichochoro alichokuwa ametokea. Huku nyuma Kanali George Peter Mazinge alisema asante kwa nguvu zake zote. Kwa mbali alisikia pikipiki ikiondoka na sauti yake kupotea. Je, mwamba wa kipande cha mnyororo ni nani? Huyu bingwa wa panga ni nani? Hi? Ese. Kasha na maji huyo. Lakini ngoja, bado tupo sehemu ya 4 msikilizaji. Ngoja tuimalizie kihivi. Tuko mwishoni kabisa mwa sehemu ya 4, lakini tuna mambo mengi sana kuweza kuyajua hapa. Moto huo haswa. Aya, sawa. Unaambiwa sauti ya Kanali George Peter Mazinge akishukuru kwa lugha ya Kiingereza iliendelea kusikika kutoka pale chini alipokuwa amelala. Mlipuko mkubwa wa bomu lililokuwa limechukua uhai wa makomando wa kikosi maalum cha Marine Special Force uliwafanya wananchi wa Mbagala kuingia uvunguni mwa vitanda vyao. Hekaheka ndani ya nyumba zilikuwa za kutosha. Watu waliweka mpaka ndoo za maji milangoni ili watu hao watakaposukuma isifunguke. Mjumbe yeye hakulala ndani. Alikuwa amejificha kwenye genge la mangi mmoja hivi mtaani hapo. Kupitia uwazi wa kuachana kwa mbao zilizokuwa zimetumika kujenga kibanda hicho, mjumbe aliweza kushuhudia yote yaliyokuwa yametokea hapo. Toka walipoanza kulisogelea gari lile na mlipuko ulipokuwa umetokea mpaka mtu aliyejifunga shati alipokuwa amejipasua kichwa yule muuaji hatari anayetumia panga. Tumbo lake lilikuwa linaunguruma sana kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo. Aliogopa sana kukamatwa akiwa hapo. Baada ya dakika 5, Kanali George Peter Mazinge aliacha kupiga kelele za kushukuru kwa mtu yule aliyekuwa ameokoa maisha yake. Mjumbe taratibu alitoka chini ya genge hilo alipokuwa amejificha akishuhudia valangati hilo. Alijikaza mno na kutaka kusogea alipokuwa amelala mtu pekee aliyekuwa amebakia hai baada ya shambulizi hilo. Mtaa ulikuwa kimya mfano wa siku ya kiyama, kama kweli dunia itabaki tupu. Hapakuonekana hata mbwa koko kukatiza. Ukimya ulimfanya mjumbe kuweza kusikia hadi pumzi zake alizokuwa anazivuta na kutoa hewa. Alitembea kwa mashaka na wasiwasi mkubwa sana. Muda wote aligeuza geuza shingo yake huku na huku kuona kama hakuna mtu ambaye atakaweza kumshambulia. Aliluka miili ya watu wote. Mwili wa komando aliyekatwa kichwa ulitisha sana. Kutazama hivyo aligeukia upande mwingine ili asiweze kabisa kuona. Alimfikia Kanali George Peter Mazinge, alikuwa amefumba macho lakini ametabasamu kwa kuiachia meno yake kama gaucho nje. Mjumbe aliutazama mguu wa kanali huyo namna jinsi ulivyokuwa umepinda. Alisikitika sana. Kanali George Peter Mazinge alionekanika kuwa kwenye maumivu makali sana, lakini kutokana na kukaa nayo kwa zaidi ya saa zima alishazoea. Alikuwa anaumia lakini aliona kawaida tu, tofauti na mwanzo. Mjumbe alitaka kupiga goti na ghafla alihisi mkono wa mtu ukiwa umemgusa begani. Alibaki kidogo tu adondoke kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Kilichomuokoa ni sio alikuwa anaifahamu vizuri sana ya mtu huyo. Nini kimetokea? Mbona hali ni ya kutisha namna hii? Imetokea nini? Nanga aliuliza huku akiwa anamgeuzia kichwa mjumbe watazamane. Mjumbe sasa hofu yake yote ilimuondoka, kwani alihisi yupo kwenye mikono salama baada ya kufika kwa Nanga eneo hilo. Achana na hayo kiongozi, tumpe msaada huyu, alafu hayo mengine yatafuata tu. Mjumbe alimnyanyua Kanali George Peter Mazinge pale chini alipokuwa amelala. Nanga aliweka mgongo wake. Wakambeba haraka haraka na kwenda naye anapoishi Nanga. Mjumbe alipata fursa na yeye kuingia kwenye chumba cha Nanga leo. Mara nyingi amekuwa akimzuia kufanya hivyo. Walitandika mkeka na kumlaza hapo. Unaweza kwenda sasa, Nanga alimwambia mjumbe ambaye jicho lilimtoka kusikia kwamba anatakiwa kuondoka. Sasa niende wapi usiku wote huu? Wewe nimekukuta wapi usiku? Hebu wahi nyumbani haraka. Wewe mimi siendi peke yangu. Nanga alimgusa kidogo mjumbe kwenye shingo yake kisha upande wa nyuma akaukandamiza. Mjumbe alibaki mwili na roho yake tu, ila fahamu alishapoteza kitambo sana. Nanga alimvua nguo zote Kanali George Peter Mazinge ambaye alishapoteza fahamu. Aligundua mtu alikuwa na tatizo kwenye upumuaji. Kupitia mafunzo aliyokuwa nayo alikuwa anataka kuliweka hilo sawa, kisha augeukie mguu wa mtu huyo ambao ulikuwa uko nyanga nyanga. Alichokuwa anafanya hapo hakutaka mjumbe aone kwa sababu aliogopa ataenda kutangaza. Alianza kumfanyia matibabu hayo ya asili huku hofu yake ikiwa ni utimamu wa mwili wa mtu huyo. Sawa eh?
Saa yake ya mkononi ilikuwa inaonyesha majira ni saa 8 usiku. Mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha ndani ya jiji la Dar es Salaam ilifanya mji kuwa kimya sana. Hata kumbi za starehe zilikuwa ziko kimya sana. Tommy alikuwa kituo cha treni cha mwendokasi Tegeta 911. Kituoni hapo alikuwa yuko peke yake. Hata walinzi wa eneo hilo pia walikuwa wamejifungia ndani ya vyumba vyao kulikimbia baridi ambalo lilikuwa likisababishwa na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaanguka majira ya usiku. Usichelewe mpenzi, baridi litanizidia. Ulikuwa ni ujumbe wa maandishi ambao ulikuwa umeingia kwenye simu ya Tommy. Ulitoka kwa mpenzi wake ambaye alikuwa anaitwa Catherine. Mwendelezo wa jumbe hizo za maandishi ndizo zilizomtoa nyumbani Tommy usiku mnene huo na kujikuta yupo kituoni hapo akingoja treni ya mwendokasi imsogeze mpaka maeneo ya Kinondoni B alipokuwa anaishi mpenzi wake huyo. Nipo dirishani nachungulia, lakini mpaka sasa hivi sikuoni. Ujumbe mwingine ulikuwa umeingia kwenye simu ya Tommy. Ujumbe huo ulizidi kumchanganya sana, akiwa anatamani treni ifike muda huo huo. Kweli ilifika na mkono wake ulienda moja kwa moja kwenye kiuno chake kuona kama bastola yake ipo. Aliona ipo na kumbukumbu zilimwambia kwamba ilikuwa na risasi 4 pekee ndani ya bastola hiyo. Ndani ya treni kulikuwa kuna watu wawili pekee. Aliongezeka yeye kuwa watatu. Treni iliondoka na baada ya dakika 5 tu tayari lilikuwa limeshafika Kinondoni B. Tommy alitoa kofia yake na kuivaa. Alitoa na barakoa yake akaivaa ili kufunika uso wake. Kwa mara nyingine tena alitizama kama bastola yake ipo kisha akatoka kwenye treni. Alitembea kwa mwendo haraka haraka kutoka ndani ya kituo hicho cha treni ya mwendo kasi. Aliingia mtaani hasa akifuata barabara za lami zilizokuwa zimejengwa kwa 90% ya jiji la Dar es Salaam. Mvua ilimfanya kutembea kwa kasi kidogo. Alipokaribia nyumba hiyo aliona si salama kupita geti la mbele. Alizunguka nyuma ya nyumba hiyo, akarudi nyuma kisha akakimbia na kukanyaga mara moja na kudandia juu ya ukuta huo. Bila kishindo alitua ndani ya uzio huo. Alivuta koti lake na kuliweka chini hapo. Alitembea kwa kunyata. Laba alizokuwa amezivaa zilimsaidia kutembea bila hata kuleta kelele za aina yote ile. Wakati akiendelea kufuata mlango wa nyumba hiyo, mtu alijikooza nyuma yake. Tommy aligeuka haraka haraka, alikutana na ngumi kali ya jicho. Ai mama! Tommy alipiga kelele akiwa anajishika usoni. Alirudi nyuma hatua za haraka. Mtu huyo alimjia kwa kasi na kutaka kumtandika ngumi nyingine, hii ilimkosa. Akarusha nyingine ya nguvu sana, nayo pia ilimkosa. Alipeleka vidole usawa macho ya Tommy. Tommy alibonyea nyuma mpaka aligusa na mkono chini, kisha akachia teke kali lilokuwa limeenda moja kwa moja kwenye kidevu cha mtu huyo. Uzito wa teke ulifanya meno ya chini na juu kukutana kwa lazima na yakapinda kwenda ndani bila kung'oka. Maumivu aliyokuwa ameyapata mtu huyo hayakuwa ya kawaida. Chozi lilimshuka lenyewe, lakini halikuonekana kwa sababu ya mvua. Haraka alitaka kutoa bastola ili kumshambulia Tommy, lakini Tommy alishamwahi mtu huyo na kumchapa risasi mbili za kichwa. Huo ukawa ni mwisho wa mtu huyo. Alidondoka chini na kulala kwenye maji ambayo alikuwa ameanza kuchanganyikana na damu na ubongo wake. Tommy alichukua bastola ya mtu huyo, yake ilibakiwa na risasi mbili tu. Uzito wake ulitosha kabisa kujilizisha kwamba ilikuwa na risasi za kutosha. Aliweka kiunoni kisha akaenda kwa umakini mkubwa sana ndani ya nyumba hiyo. Mlango wa kuingia ndani ulikuwa wazi. Haraka alitoa bastola yake na kuishikilia vizuri mikononi mwake. Aliingia ndani kwa umakini mkubwa sana. Moja kwa moja kwenye sebule kubwa ya nyumba hiyo alikuta TV bado inaonyesha series ya Mpindiselo ambayo alimpatia mpenzi wake siku moja nyuma. Akiongeza umakini zaidi, aliingia ndani na kuanza kukagua nyumba hiyo. Ndani ya chumba cha kulala mpenzi wake alikuta mito miwili karibu kabisa na mlango. Mafuta na vitu vingine vya urembo pia vilikuwa vipo karibu na mlango huo. Hii ilitosha kumpa ishara kwa Tommy kwamba kuna mtu alikuwa ameingia ndani ya chumba hicho na mpenzi wake kwenye kujitetea alimtupia vitu hivyo. Mpenzi wake alirusha vitu vyote kutoka kwenye meza hiyo ya urembo, lakini hakurusha mdoli ambao ulikuwa ukiegemea ukuta. Mdoli huo ulikuwa na kamera mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya kurekodi kila kilichokuwa kinatokea ndani ya chumba hicho. Tommy alisogelea mdoli huo, akaufungua zipu kisha akawa ametoa chipu ambayo ilikuwa iko mgongoni mwa mdoli huo, kisha akatoka kwenye chumba hicho. Hakuna alichokuwa amebakisha hapo. Alitoka mpaka nje ilipokuwa imelala maiti ya mtu yule ambaye alikuwa amempiga risasi mbili za kichwa. Alimkagua na kumkuta na simu. Hakuwa na kitu kingine mtu huyo. Tommy alitoa simu yake na kukuta jumbe nyingi zikiwa zimeingia bila kufunguliwa. Alifungua kuona aliyekuwa amemtumia ujumbe huo alikuwa anataka kumfikishia taarifa gani.
Uje na huyo mtu akiwa mzima. Zilitumwa jumbe zaidi ya 10 zikimsisitiza Tommy aongozane na mtu huyo ambaye alikuwa amelala mbele yake. Ukiwa ni mwili tu, roho ilikuwa imeshatoka dakika kadhaa nyuma. Tommy alitabasamu kisha aliokota koti lake na kutoka kwenye nyumba hiyo. Alivaa koti lake ili kuficha bastola zilizokuwa zipo kwenye kiuno chake. Alichapa mwendo kwenda kituo cha treni ya mwendo kasi. Tuache hapo twende upande mwingine. Kipi kinafuata baada ya hapa sasa? Afande Sikitu alimuuliza Inspector Tiba ambaye alikuwa amejilaza kwenye sofa kwa zaidi ya masaa 6. Aliinuka akajinyosha, kisha cha kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni kuitoa laptop yake kwenye begi lake. Simu yake ilikuwa na simu nyingi ambazo hakuzipokea. Pia kulikuwa kuna jumbe nyingi sana ambazo hakuwahi kabisa hata kuzitupia macho. Alifungua laptop yake na cha kwanza kufungua jalada lake alilokuwa amelipa jina la Wasioonekana. Alimpatia waya wa HDMI Sikitu na kila kitu kikahamia kwenye TV kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani, na Sikitu pia aweze kuona kile ambacho alichokuwa anatazama Inspector Tiba. Alipofungua jalada hilo zilipatikana picha za kijana mmoja. Alikuwa na sura nzuri, alikuwa anapenda kunyoa mtindo mmoja tu wa nywele. Mavazi meusi kwenye picha zote alizopigwa kutoka maeneo mbalimbali aliyowahi kutembelea duniani. Picha hizo zilionekanika kupigwa kwa asili bila muhusika kujua. Zilionyesha muda na jiji alilokuwa kwa nyakati tofauti tofauti. Sikitu kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kuziona picha za mtu huyo, lakini Inspector Tiba alikuwa nazo kwenye laptop yake. Ni nani huyo? Mbona anazunguka sana? Hizi picha hapa zipo 37, lakini zote zimepigwa kwenye miji tofauti tofauti. Na hata siku hazitofautiani sana. Sikitu aliongeka na ikuza picha mojawapo kwenye TV hiyo ambayo ilikuwa inatumika kwa mguso kwa moja kwa moja kwenye skrini yake. Anaitwa Thomas Edward Eligi. Ni mdukuzi hatari sana huyu kijana. Anaweza kudukua hata kile ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako wewe. Inasemekana amerudi hapa nyumbani na anataka kufanya kazi na The Original. Picha za mwisho hizo hapo akiwa Dar es Salaam na mpenzi wake huyo hapa anaitwa Catherine Mtambukwa. The Original ni akina nani hao? Sikitu aliuliza swali juu ya swali. Aliambiwa mdukuzi huyo amekuja nchini kufanya kazi na The Original, lakini hakuwajua hao watu ni akina nani. Unafanya kazi kwenye kitengo cha upelelezi na hujawahi kabisa kuwasikia The Original? Nitawasikia wapi na unajua mimi ni dereva. Kazi yangu ni kuendesha gari tu. Huko kwenye vikao vyenu mimi mwaga sipo. Kuishi nje ya hoteli hakukufanyi wewe kuto kuijua harufu ya pilau. Ina maana masikio yako leo hii hapa ndo yanasikia kuhusu hawa The Original? Sikitu alitikisa kichwa kukubali kuwa siku hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia. Inspector Tiba alitikisa kichwa kuonyesha kusikitishwa sana jambo hilo. Sikitu alikuwa ni askari mwenye cheo kizuri tu, lakini kwa bahati alipangiwa kumuendesha Inspector Tiba. Hawa The Original ndio jina lao halisi, ila kwa lugha inayotambuliwa wanaitwa wasioonekana. Na wamepewa jina hili kwa sababu sio rahisi kabisa kumwona mtu wa kundi hili. Kuonekana kwao ni mara moja moja sana, na wametoka nchini Rwanda wakaja hapa nchini Tanzania. Alama yao ni hiyo hapo. Inspector Tiba aliweka picha ambayo ilikuwa ina kiganja kilichotoboka katikati. Jina juu ya picha hilo ilikuwa ni The Original. Sikitu mapigo yake ya moyo yalianza kubadilika baada ya kuhisi kwamba amewahi kuona kitu hicho kwa mtu wake wa karibu sana. Ina maana viganja vyao vya kushoto vimetoboka? Hapana, havijatoboka, ila wana kovu kubwa sana kwa sababu wanajitoboa kiganja cha kisu, kisha kisu kinazungushwa mara 4 kwenye kiganja hicho kisha kinatolewa. Mungu wangu. Wanafanya hivyo bila ganzi? Ndio, hiyo ni tiketi ya kujiunga na hao watu. Mmoja kati ya watu hao ni Litiko Kitonga. Jana usiku amenishtua sana. What? Tulipomfuata yule jamaa Oga, walinipa na mimi mtihani huo, lakini niliushindwa. Sijakuelewa, walikupa mtihani huo kivipi? Walinipatia kisu nitoboe kiganja changu, lakini ikashindikana. Kwa sababu sitaki kugusa jeraha. Nataka kupambana na hao watu kila siku. Achana nayo, tulikuja namba zetu. Subiri kwanza. Mwanaume niliye naye kwenye mahusiano ana hiyo alama. Niliwahi kumuuliza, aliniambia kwamba ni alama ambayo ameipata kwa kupata ajali kutoka akiwa mdogo. Nione picha yake. Inspector Tiba alimwambia Sikitu ambaye haraka sana alichukua simu na kuanza kuzitafuta picha zote alizowahi kupiga na mwanaume. Cha ajabu, picha zote alizopiga au kumpiga mwanaume huyo, mkono wake kushoto ulikuwa umefichwa, kiganja kikuonekanika hata mara moja. Alishangaa sana.
Hili hakuwahi kabisa kulitambua hata siku moja. Inspekta Tiba aliishia kushangaa baada ya kugundua kwamba Sikitu alikuwa anaishi na mtu na hajui mtu huyo yupo vipi. Hawa sio watu wabaya. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa kuweza kuwaomba msaada. Watusaidie kuweza kuondoa hawa watu ambao wanafanya hii biashara haramu. Inspekta Tiba alimwambia Sikitu huku akiwa anasimama na kujinyoosha. Sikitu alifikiri na kupata cha kuongea. Sasa si tumuombe Rwitiko? Kuna tatizo gani kama tutamwomba Rwitiko? Sheria yao ni kwamba mtu kutoka ndani ya umoja huu ukishamtambua basi unaonana naye mara moja tu pekee. Mara pili utakapoonana naye anaweza kukuzuru. Na wanakuzuru kwa sababu ya kuweza kulinda umoja wao. Hivyo mimi tayari nimeshakutana na Rwitiko nikiwa najua kwamba ni mtu aina gani. Natakiwa kuweza kumpata mwingine ili niweze kumwomba msaada. Tukiwapata hawa tutaachana na jeshi la polisi, tutaungana nao. Inspekta Tiba alimwambia Sikitu ambaye bado alikuwa haamini kama amekosa picha ya mpenzi wake ambayo ilikuwa inaonyesha kiganja cha mkono wa kushoto. Ajibu atakuangalia kwenye video zote alizo kama rekodi naye, kijana huyo alikuwa anakumbuka kuficha mkono nyuma. Twende nikupeleke kwa huyu. Ila mimi sintoonana naye kwa sababu nikishamuona mara moja tu sitaruhusiwa kumuona tena. Sikitu alimwambia Inspekta Tiba na walikubaliana kumfuata mpenzi wake. Inspekta Tiba haraka haraka aliingia bafuni kusafisha uso wake. Alipojiona anaweza kutoka basi alitoka, wakaingia kwenye gari na safari ya kwenda anapoishi mtu ilianza. Sehemu ya 4, msikilizaji, tunaweka kituo hapa. Swali la kujiuliza ni je, kama na huyo wanayemwendea atamwambia kwamba atoboe mkono wake ili kuweza kujiunga na chama hicho, Tiba atafanya kitu gani? Alikuwa na nafasi ya kujiunga nao lakini alishindwa baada ya kushindwa kutoboa mkono wake na kuzungusha kisu mara 4. Aisee, mtihani kweli kweli. Lakini utajua katika sehemu inayofuata, msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Usiku wa Malipo. Tutakuwa pamoja huko na nitakuwa na mengi ya kusimulia. Tukutane huko.